Dunia ni sehemu maalum kwa ajili ya viumbe mbalimbali ambao Mungu aliamua kuwaweka. Lakini kati ya viumbe wote, binadamu akapewa utawala wa kila kitu duniani, na binadamu kwa hiari au kwa kutokuwa na hiari wakawapa mamlaka binadamu wengine wachache kuongoza taratibu mbalimbali za dunia. Hapa hakukuwa na tatizo lolote, kwani sisi sote ni watu wa asili moja. Nyumba yoyote haikosi wageni. Vivyo hivyo, dunia imekuwa ikipata wageni mbalimbali, na leo tunaongelea wageni ambao wamekuwa wakisumbua vichwa vya binadamu, kwani wageni hawa wanaonekana kuwa na nguvu na teknolojia ya juu sana kuliko binadamu. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kama ulikuwa hujafahamu nazungumzia nini, basi nikujuze tu kuwa hapa nawazungumzia aliens, viumbe wa ajabu wenye teknolojia ya kutisha ambao wamekuwa wakijadiliwa sana duniani kote, lakini mpaka leo hakuna ushahidi halisi juu ya viumbe hawa, hivyo kufanya jambo hili kuumiza vichwa zaidi. Alien ni viumbe wanaosadikika kutoka katika sayari nyingine, lakini pia wanasifika kwa kuwa na teknolojia kubwa sana ambayo binadamu wamekuwa wakitamani kuipata. Licha ya kuwepo kwa sintofahamu hii, makala mbalimbali zimekuwa zikiamini kuwa viumbe hawa wamekuwa wakishuka duniani na kutua katika eneo lililoko huko Marekani maarufu kama Area 51, ambako wengine wanaamini kuwa majeshi ya Marekani yamekuwa yakichukua teknolojia mbalimbali pamoja na kushirikiana na viumbe hao. Lakini je, kuna mtu yeyote alishawahi kuwaona viumbe hao wakifanya matukio yoyote duniani? Jibu ni ndio. Licha ya kuwa viumbe hao wanaonekana kama kitu rahisi, lakini inaaminika viumbe hawa pamoja na teknolojia zao wana uwezo wa kumchukua binadamu au kitu chochote kama vile gari au ndege mpaka meli na kuvivuta mpaka ulimwengu wao bila ya kuacha mabaki yoyote. Leo tutazame kesi mbalimbali ambazo kuna watu waliwahi kushuhudia, lakini pia kukutwa na tukio la kuchukuliwa na aliens katika mazingira ya kutatanisha. Tarehe 5 Novemba mwaka 1975, Bwana Travis Walton akiwa na wenzi watano walikuwa wakifanya kazi katika moja ya misitu iliyoko Arizona nchini Marekani, na ndipo walipokutwa na tukio la ajabu. Baada ya kumaliza kazi na wakati wakijiandaa kurudi nyumbani, Bwana Walton aliona mwanga mkali sana ukitokea nyuma ya miti, na aliposogelea ili kufahamu sababu za mwanga huo, alikuta kitu kama diski hivi ambacho kilikuwa kikielea kama futi 20 kutoka ardhini. Travis alipoanza kukisogelea ili kufahamu kitu hicho ni nini, wafanyakazi wenzie walimuonya kuwa asifanye hivyo, lakini Travis alizidi kusogelea ili adadisi ni nini hasa kitu hichi kinachoelea angani. Aliposogea karibu, alianza kusikia mtetemo na kifaa hicho kilianza kuzunguka kwa kasi sana, na mwisho wa siku kikatoa mwanga wa bluu na kijani ulioambatana na nguvu kama ya umeme. Nguvu hiyo iliyokuwa ya ajabu ilimpiga Bwana Travis kichwani pamoja na kifuani na kumrusha umbali fulani nyuma, na hapo hapo akapoteza fahamu. Wafanyakazi wenzio walipoona tukio hilo, wakaamua kukimbia wakijua kuwa Travis alikuwa amefariki. Lakini wakati wanaondoka, mmoja wa wanaume hao akaona kifaa hicho kikiondoka eneo la tukio. Mmoja wa wanaume hao alirudi ili kuangalia kama atamuona Travis, lakini ukweli ni kwamba Travis hakuwepo eneo hilo. Lakini kwa maelezo yake, Travis anadai kuwa alipoamka na kupata fahamu, alijikuta katika sehemu ambayo kwa maneno yake alidai ilikuwa ikifanania kama maabara fulani hivi. Lakini pia baada ya muda walikuja viumbe waliokuwa na vichwa vikubwa na macho ya brown na urefu wa futi 5, lakini pia walikuwa wamevalia suti ya rangi ya chungwa. Anadai kuwa alijaribu kuwashambulia viumbe hao na wao wakaondoka bila kusema neno lolote. Baada ya hapo alikuja mwanaume mwenye misuli ambaye anaonekana kama ni binadamu wa kawaida, na ndipo mwanaume huyo akamwamrisha kuelekea katika sehemu nyingine ambako nako aliwakuta watu watatu kama yule wa kwanza, isipokuwa kulikuwa na mwanamke mmoja. Watu hao wakamlaza katika kitanda kama vile cha hospitali, na baada ya muda wakamwekea kifaa fulani puani, akapoteza fahamu. Na alipopata fahamu akajikuta akiwa katika msitu ambako alichukuliwa huko Arizona, na akaona kifaa hicho kilicho kama disk kikizunguka na kuondoka katika eneo hilo. Travis alizani kuwa alikuwa ametoweka kwa masaa machache, lakini ukweli ni kwamba alikuwa akatoweka kwa siku 5.
Na wale wanaume aliokuwa akifanya nao kazi walikuwa kizuizini wakihojiwa juu ya kutoweka kwa Travis. Baada ya kupitishwa kwenye vifaa mbalimbali kupima kama wanadanganya kuhusu tukio la alien kumchukua Travis, lakini wanaume hao wote walionekana hawadanganyi. Tukio la pili, kuchukuliwa kwa Linda Napolitano. Tarehe 30 Novemba mwaka 1989, majira ya saa 9 na dakika 15 usiku, New York, Marekani. Linda alikuwa amelala katika chumba chake. Anadai kuwa alishtuka na kukuta viumbe watatu wakiwa wamezunguka kitandani kwake, na baada ya kuwatazama viumbe hao aligundua kuwa walikuwa ni aliens. Licha ya kuwa na mume wake kitandani, Linda alijikuta akishindwa kumwamsha mume wake, na baada ya hapo wakamtoa kupitia dirishani kwake na kumnyakua akiwa anaelea angani mpaka kwenye kifaa kilichokuwa kikitoa mwanga mweupe, lakini pia uliochanganyikana na bluu. Baada ya kuchukuliwa, anadai kuwa viumbe hao walikuwa wakimchunguza na mwisho wa siku wakamwekea kifaa fulani puani, na baada ya masaa 2 akashtuka akiwa kitandani mwake na mume wake. Baada ya miaka 2, Linda alienda kwa mtaalamu wa x-ray na kuona kulikuwa na kitu fulani kama sindano puani kwake, na baadaye alienda kwa daktari mwingine na majibu yakatoka kuwa hakukuwa na kitu tena puani. Tukio la Linda kunyakuliwa na aliens si tukio la kushangaza sana, lakini limekuwa likionekana kama tukio serious kutokana na kwamba mwaka 1991, ikiwa ni miaka 2 tangu kunyakuliwa kwa Linda, mtaalam na mtafiti wa mambo ya aliens aitwaye Brad, ambaye pia alishirikiana na Linda ili kuweza kuandika makala mbalimbali na kufanya uchunguzi juu ya aliens, alipata barua kutoka kwa maofisa wawili wa polisi wakidai kuwa usiku ambao Linda alinyakuliwa wao walishuhudia tukio hilo, na wanadai kuwa wanajihukumu mioyoni mwao kwani tukio hilo liliwashangaza na walishindwa kuripoti polisi kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Licha ya maofisa hao kuona, rekodi zinaonyesha kuwa kuna mashahidi zaidi ya 23 kuhusiana na tukio hilo. Japokuwa kulikuwa na tuhuma kwamba Linda aliamua kudanganya ili kupata umaarufu au tukio hilo lilitokea kwenye fikra zake, lakini Linda alidai kuwa kama tukio hilo lilitokea kwenye fikra zake, basi na hao watu wengine ambao ni mashahidi nao waliziona fikra zake, kitu ambacho hakiwezekani. Hivyo inafanya tukio hili lionekane ni la ukweli. Tukio namba 3. Tukio hili la tatu linamhusu rubani aitwaye Frederick Valentich ambaye siku ya tarehe 21 Oktoba mwaka 1978 alianza safari yake ya ndege kutoka uwanja wa ndege uliopo Victoria, Australia, na akiwa anaelekea katika kisiwa kidogo kilichopo karibu kiitwacho Kings Island, ambacho ni mwendo wa saa moja tu kwa usafiri wa ndege. Wakati akiwa njiani, rubani huyo alipiga simu katika kituo cha Control Tower na simu ikapokelewa na Bwana Steve Roby majira ya saa 1 na dakika 12 jioni, na rubani huyo aliuliza endapo kuna ndege kubwa iliyokuwa ikipita eneo lake, lakini Bwana Steve Roby akasema hakuna ndege, lakini Bwana Steve Roby akasema hapana. Fredrick akaeleza kuwa kulikuwa na ndege kubwa sana lilipita juu yake na lilikuwa na mwanga mkali. Kwa maneno yake alisema, na nukuu, "It seems to be playing some sort of game. He's flying over me. It is not an aircraft." Mwisho wa kunukuu. Akimaanisha kwa lugha ya Kiswahili, inaonekana anacheza mchezo fulani, anaruka juu yangu, sio ndege. Bwana Fredrick aliendelea kusema na nukuu, inaonekana kimeganda tu, ninachofanya natembea katika mduara na hiki kitu kinapita katika mduara juu yangu. Mwisho wa kunukuu. Baada ya muda Fredrick alidai kuwa kitu hicho kimepotea, lakini baada ya muda alipiga tena simu na maneno yake ya mwisho alisema, na nukuu, "Melbourne, hii ndege ya ajabu inazengeazengea tena juu yangu, inazengeazengea na hii siyo ndege." Mwisho wa kunukuu. Baada ya dakika 17 za ukimya, sauti kali ya chuma kukwanguliwa ilisikika. Mamlaka zilienda kufanya uchunguzi katika eneo hilo kwa siku 7, lakini Bwana Fredrick wala ndege hawakupatikana, na mpaka leo hii Bwana Fredrick hajawahi kurudi. Na katika sehemu nyingine mamlaka zilidai Bwana Fredrick alikuwa shabiki mkubwa wa masuala ya aliens, hivyo hali hiyo ilimpelekea kuona vitu ambavyo havipo. Lakini maswali yanabakia, je, Bwana Fredrick pamoja na ndege yake walikwenda wapi? Na vipi kuhusu sauti kali ya chuma kukwanguliwa iliyosikika dakika 17 baada ya simu ya Bwana Fredrick?
Maswali haya bado hayana majibu, na hivyo kufanya suala la aliens kuendelea kuumiza vichwa vya watu wengi duniani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe, lakini pia usisite kuweza kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment.